Mwenyekiti Singsong, kamati ya hamasa Mashujaa, umepokeaje matokeo kwanza?
Kwa kweli matokeo nimeyapokea kwa bashasha kubwa sana, kwa sababu siku zote tulizungumza, tulisema kwamba hii mechi kwetu ni mechi ya kisasi, ukizingatia kwamba kwenye michezo miwili ya ligi tulikuwa tayari tumeshapoteza mbele ya Simba Sports Club, akiondoka na point 3 uwanja wa nyumbani, lakini pia vile vile aliondoka na point 3 uwanja wa Chamazi Complex. Kwetu sisi ile haikuwa ni nzuri kupoteza game mbili kwa wakati mmoja, na bahati nzuri Mungu akatujalia akatuletea Simba tena mikononi mwetu kupitia kombe la FA.
Wewe mlikuwa mnamsubiri, mnamtaka, na amejaa kwenye 18.
Yaani tulikuwa tuna hamu naye sana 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 sana. Ameingia kwenye 18 na tulikuwa tunasema kila siku kwamba tunaenda kupiga kwenye mshono.
Bwana
Na mshono wenyewe tuliokuwa tunamaanisha ni kwamba mwaka 2018 kwenye mashindano kama haya ya FA pale Dar es Salaam tulimchapa goli 3-2. Na tukamuondosha kwenye mashindano ya FA kama hivi hivi. Na leo tena baada ya kuwa ameangukia tena kwenye mikono yetu, tukasema sisi sasa haturudii yale makosa ya kwenye ligi. Tunaenda kutonesha kidonda tulipopiga mwaka 2018 na tukamsambaratisha kwenye mashindano. Na leo mnaona, leo tukiwa pungufu Simba imeshindwa kutuwin. Na kama mnavyoona soka safi imepigwa na wachezaji wetu wa Mashujaa. Timu yetu mnaiona iko very strong sasa hivi. Imeimarika na sisi hatuhofii yoyote ajaye. Hata huyu anayekuja siku ya Ijumaa, yani yeye ajiandae.
aje tu, aje anapokuja.
Yes, hii Kigoma.
Mmemweka Ahmedally kwenye hali ngumu leo,
Ni kwamba soka la Bongo limebadilika. Soka la Bongo limekuwa sio lile soka tena la mazoea. Timu zote zimekuwa imara. Hakuna Simba, hakuna Yanga. Ukiingia kwenye 18 unapasuliwa.
unapigwa
Amepasuka mnyama Lake Tanganyika hapa. Yes.
Na mkiwa pungufu.
Tukiwa pungufu. Ndio.
Kwa hamasa imelipa,
Hamasa imelipa na bado tunaendelea kwa sababu hii mechi sawa, tumetengeneza rekodi, lakini tunahitaji sana mechi ya siku ya Ijumaa dhidi ya Coastal Union.
naihitaji wagosi wa kaya.
Tunahitaji sana na tunasema hivi, hapa Lake Tanganyika hatoki mtu.
Wanati. Bwana soko leo kaamua.
Hatoki mtu.
Bwana asante.
Soko anachekelea.
Soko anachekelea.
Yaani usiku wa leo kule Gombe na Mahale ni sherehe mpaka kesho asubuhi.
Kwenye misitu ya soko leo ni sherehe.
Leo soko hawalali.
Hawalali. Ni nderemo.
Hawalali kabisa.
Bwana asante sana, hongera.
Kabisa kabisa. Nashukuru sana.